Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashaallah tabaraka rahmani. Ndugu zangu wapenda kheri popote mlipo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, tunamshukuru Allah tabaraka rahmani. Mbao zilikuwa zinahitajika thamani yake 160,000 ndio hizi hapa zimeshuka. Njoo shekhe wangu uone, njoo na fundi kwa ajili ya hapa. Mbao zilikuwa zinahitajika kwa ajili ya hapa 160,000 ndio hizi hapa ndugu zangu, zinashuka kumalizia hapa. Zilizobakia kote kwa uwezo wake Allah kazi imekamilika. Bado hapa na imani leo inshallah kwa uwezo wa Allah kazi itakuwa imekamilika kwa uwezo wake Allah, watamalizia hatua hiyo. Kinachohitajika ndugu zangu, kinachohitajika hapa ni misumari, ni misumari ya bati tupate kilo 50. Kilo moja thamani yake ni shilingi 6,500. Misumari ya rangi kilo moja ni 6,500. Inahitajika tupate kilo 50, hiyo ya kuanza nayo tu. Bati tuna bati 200, hatujui tutapata au hatupati. Ndugu yetu mashaallah jana katutumia pesa kwa ajili ya kuwapa mafundi. Pesa ni hizi hapa ndugu zangu mnaoziona. Na mafundi ndo hawa hapa alhamdulillah. Shekhe atahesabu hapo. Huku nimemkabidhi shekhe, maana yake swala dhima la kenchi tushalimaliza, isipokuwa bado swala dhima la bati. Bati ndio inahitajika tupate misumari ndugu zangu, na kama bati zitaongezeka sawa, lakini kazi itaanza. Lakini muhimu sana tupate misumari na vile vile mabwana hawa mafundi kupiga kenchi tushamalizana nao, hawatudai isipokuwa sisi tunawadai kumalizia kipande hiko. Bado zoezi la bati bati zinahitajika hapa 200 tunazo, lakini hatujui kama zitaongezeka au la. Twendeni ndani huku shekhe anahesabu fedha yake, twende ndani mashaallah. Naam ndugu zangu, huu ndo msikiti. Hizi mbao zote zitatoka hizi kwa maelezo ya fundi, si ndio fundi? Zote zitatoka hizi mbao, zitahamia kule kwa upande wa wanawake na mbao zingine hizo. Kama unavyoona jengo ndo hili hapa. Tunamshukuru Allah tabaraka rahmani, Allah ajalie kheri ndugu zangu. Tuimalize kazi yetu kwa usalama, kwa amani, na Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Waliotoa pesa yao, mchango wao, Mwenyezi Mungu awalipe. Hamana yenu mliotoa zile mbao iliyobakia 160,000 niliwaambia ndio hizi hapa ndugu zangu zinashuka. Pesa ya fundi alhamdulillah ndio hiki hapo kiasi shekha na kihesabu. Mwenyezi Mungu tabaraka rahmani hawalipe kila la kheri. Ndugu zangu, kinachohitajika nini sasa hivi? Kinachohitajika sasa hivi tupate misumari ya bati. Kila kilo moja thamani yake ni shilingi 6,500. Tukipata misumari ya bati tupate tena pesa nyingine kidogo ya mafundi kwa ajili ya bati. Lakini kenchi ilikuwa ni kazi kubwa na kazi nzito, na nyenyewe mmeona mashaallah imekaa katika level nzuri kabisa, mazingira mazuri kabisa. Kikubwa kinachohitajika tupate hizo misumari. Bati zikipungua kidogo basi tuongeze. Fundi zimekamilika au bado fundi? Fundi hapo inshallah amana yake tuliopewa imekamilika kwa uwezo wake Allah. Kwa mahana sasa tunachokitafuta sasa hivi ndugu zangu, tunatafuta swala dhima la misumari ya bati. Mwenyezi Mungu awalipe, Allah ajalie. Labda fundi na jambo la kuzungumza hapo chochote inshallah, lakini umuhimu zaidi tuimalize hii kazi. Fundi na jambo la kuongea?
Tunaomba ndugu Waislamu, tunaomba mtuongeze hela ya kazi. Hela ya kazi ilikuwa pungufu, naomba tuongezewe ili tuweze kumalizia hiyo bati.
Nadhani fundi tumemwona. Fundi anasema hivi, kapata kidogo mzigo, anasema kwanza nawashukuru Allah walipe, hali kwa mbaya, lakini sasa tupate kidogo hela ya bati iongezeke kidogo ile habati milioni 1. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awalipe, Allah wajalie. Kesi imekwisha ya kenchi, lakini sasa katika bati sio kazi kubwa sana kushinda kenchi, lakini hata patikana kidogo tuiongezeke sio haba, lakini umuhimu mlichokitoa tumekifikisha na kazi inafanyika. Hatuna mengi zaidi ya kusema bao Sheikh anamalizia kushusha. Mwenyezi Mungu awabariki, Allah walipe, Allah wajalie. Shukran, asanteni. Afwan.